Inawezekana ni stori nyingi umezisikia na kuona kwenye filamu au kuzisoma kuhusiana na meli kubwa kuwahi kutengenezwa. Meli ya Titanic iliyozama baharini mwaka 1912. Basi leo ninakujuza mengine mengi zaidi kuhusu meli hii. Mwandaji wa makala hii ni Imran Abdallah, msomaji wako ni Jamal Adam. Meli ya Titanic iligharimu dola milioni 7.5 hadi kukamilika kwake mnamo mwaka 1911. Hii ni bajeti ndogo kuzidi hata bajeti ya filamu zilizotengenezwa baadaye kuigiza tukio la kuzama kwake mnamo mwaka 1912. Filamu ya Titanic ya mwaka 1997 ilitumia zaidi ya dola milioni 200 hadi kukamilika kwake. Zaidi ya wafanyakazi wanaume 15,000 walitumika katika uundwaji wa meli hii huko Belfast, Ireland. Ilitumika miezi 26 kufanya kazi mpaka meli hii kukamilika. Lakini kuliripotiwa majeruhi 246 na vifo viwili wakati wa ujenzi wa meli hii katika miezi yote 26 huko Belfast. Meli hii ya Titanic ilikuwa ni meli kubwa zaidi ya abiria duniani kuwahi kutokea kwa wakati huo. Ilikuwa na urefu wa mita 269 na zaidi ya futi 880. Ilikuwa ndiyo chombo kikubwa zaidi kinachotembea kuwahi kutengenezwa na mwanadamu duniani. Ilibidi zitumike tani 22 za sabuni pamoja na mafuta yaliyotokana na nyama. Vyote hivyo vilimwagwa katika njia ambayo meli ilitakiwa kupita ili kuingia baharini. Baada ya kutoka kwenye sehemu ya matengenezo tayari kwa kuanza safari, na zaidi ya farasi 20 walitumiwa kuivuta kuelekea baharini. Katika tukio hilo kubwa, ni zaidi ya watu 100,000 walijitokeza kushuhudia uzinduzi wa meli hii mnamo Mei 31, 1911 huko Ireland. Spidi ya juu ya meli hii ya Titanic ilikuwa ni zaidi ya maili 26 kwa saa. Hii inakaribia kilomita 42 kwa saa. Ndani ya meli ya Titanic kulikuwa na mabwawa ya kuogelea, uwanja wa mazoezi, saloon, hoteli na maktaba mbili. Huduma hizi zilikuwa zinapatikana kwa wateja wa daraja la kwanza na daraja la pili pekee, yani VIP. Gharama ya tiketi ya bei ya juu kwa daraja la kwanza, yani first class, ya kusafiria kutoka Southampton, Uingereza kwenda New York, Marekani ilikuwa ni dola 4,350 ya wakati huo. Ni karibu na dola 69,600 za leo na ni zaidi ya shilingi milioni 161,820,000 za sasa za Kitanzania. Kulikuwa na chupa 20 za bia za bei mbaya, chupa 1500 za mvinyo wa bei ya kawaida na zaidi ya sigara 8,000, zote ni kwa ajili ya matumizi ya abiria wa daraja la kwanza. Ili kutengeneza chakula cha kuwahudumia abiria wa daraja la kwanza, ilikuwa ni lazima mpishi usomee kozi 11. Bwana, ndiyo, yani unataka ukae first class alafu unatupikia mlenda na bamia, yani tutakutimua mbio. Abiria wa daraja la kwanza, kila mmoja alipewa kitabu cha muziki kilichokuwa na nyimbo 352. Wapiga muziki ndani humo walihitajika kuzijua nyimbo zote 352, na kitabu hicho kilikuwa kinaitwa The White Star Music Book. Ili mitambo yake kujiendesha, meli ilikuwa inahitaji kuchoma karibu tani 600 za makaa ya mawe, tena kwa siku moja, yaliyokuwa yanatiwa ndani ya vifaa vyake na timu ya wanaume 176. Karibu tani 100 za majivu zilikuwa zinaingizwa baharini kila baada ya saa 24. Hakika ilikuwa ni meli kubwa kupatapo kutokea. Mnamo Aprili 10 mwaka 1912, Meli ilianza safari rasmi kutoka Southampton, Uingereza kwenda New York, Marekani, ikiwa na zaidi ya abiria 2224. Safari ambayo ilitumia masaa 28 tu, mwendo wa kilomita 1060, kabla ya meli hiyo kuanza kuzama baada ya kugonga jiwe kubwa la barafu. Kabla ya meli kuzama usiku wa Jumapili ya Aprili 14, 1912 kuamkia siku ya Jumatatu, ilikuwa imepokea zaidi ya maonyo 6 kuhusu uwepo wa mawe makubwa ya barafu baharini wakati wa safari yake. Meli ilianza kuzama usiku wa saa 5 na dakika 40 na hadi inafika saa 8 na dakika 20 usiku ilikuwa imeshazama yote, ikiwa imetumia muda wa masaa 2 na dakika 40. Zaidi ya watu 1500 walifariki katika ajali hiyo. Abiria 26 kati ya wale waliokuwa kwenye daraja la kwanza walikuwa ni wenzi wa ndoa. Waliamua kuifanya safari hiyo kama honeymoon kwao. Ni abiria 706 tu wanakadiriwa kuokolewa, wengi wakiwa ni wale wa daraja la kwanza. Licha ya watu zaidi ya 1500 kufariki katika ajali hiyo, ni miili 306 tu ndiyo iliyopatikana. Wafu walipelekwa huko Halifax, Nova Scotia, Canada kwa ajili ya makumbusho. Licha ya meli kuanza kuzama, wanamuziki 8 waliokuwa wanapiga mziki katika mabehewa ya daraja la juu waliendelea tu kupiga muziki kwa masaa 2 na dakika 5 wakati meli inazidi kuzama. Kumbuka, meli ilitumia masaa 2 na dakika 40 kuzama yote. Edward Smith aliyekuwa nahodha wa meli ya Titanic, maneno yake ya mwisho yalikuwa yakisema, "Safi vijana, mmefanya jukumu lenu na mmefanya vizuri. Sitakuuliza tena meli, ninakuachilia. Unajua sheria ya bahari ni kila mtu kwa ajili yake. Sasa na Mungu akubariki." Sanamu yake nahodha huyu imechongwa huko Lichfield, Staffordshire. Mwathiriwa mwingine ni Benjamin Guggenheim, mfanyabiashara wa Marekani. Baada ya kugundua kuwa meli ilikuwa ikizama, yeye na wenzake walibadilisha mavazi yao na kuvaa mavazi ya kuogelea, huku wakisema tumevaa vizuizi na tumejiandaa kushuhudia kama waungwana. Walionekana mwishoni kwenye viti wakinywa pamoja na kuvuta sigara. Mmoja wa watu walionusurika katika ajali hiyo ni Millvina Dean, raia wa Uingereza. Alikuja kufariki Mei 31, 2009 akiwa na umri wa miaka 97. Wakati huo meli inazama, Millvina alikuwa na umri wa miezi 2 pekee. Aliokolewa na nani? Hakika hapa ugumu wa bahari, muulize baharia. Mwingine aliyeokoka katika ajali hiyo ni mwigizaji Dorothy Gibson, ambaye wiki 4 tu baada ya ajali hiyo alianza kuandaa filamu iliyoigiza tukio hilo, huku yeye akiigiza na nguo zile zile alizovaa wakati wa safari. Movie hiyo inaitwa Saved from the Titanic. Usichokijua ni kwamba movie hii ina dakika 10 tu. Asante sana kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho mwa makala hii. Jina langu ni Jamal Adam. Instagram napatikana kwa jina la Jamal Mpuruti. Usisahau kusubscribe, like na comment katika chaneli yetu ya Uhondo TV.